Haya msikilizaji, tuko hapa uwanja wa Benjamin Mkapa tukiwa live katika mchezo wa Azam na Young Africans, mchezo ambao muda si mrefu utaanza na vikosi vya timu zote mbili vimekwisha kutolewa. Kama nilivyokuahidi msikilizaji kwamba nitakupa vikosi hivyo, tukianza na kikosi cha wenyeji Azam Football Club. Golini jezi nambari 30 Ali Ahmada, anafuata hapa Lusajo Mwaikenda jezi nambari 5 mgongoni, Bruce Kangwa the team captain jezi nambari 26 mgongoni, Daniel Amoah, Edward Manyama, Sospeter Bajana, Abdul Sopu, Abdul Suleiman Sopu, Kenesi Muguna, Prince Dube, James Akaminko, Kipre Junior. Hicho ndo kikosi cha Azam First 11, lakini katika benchi la Azam yupo Wilbol, yupo Msindo, Sebo Mkandara, Dinho, Nado Bin Zayo, Rianga na Mbombo, Idrisa Mbombo. Katika kikosi cha Young Africans golini yupo Djigui Diarra, jezi nambari 39 mgongoni, yupo Kibwana Shomari, yupo Joyce Lomalisa, Yannick Bangala Litombo, Dickson Job, Khalid Aucho, Jizazi Morocco, Salum Abakari, Fiston Kalala Mayele, Stephane Aziz Ki na Bernard Morrison. Katika benchi la Young Africans au wachezaji wa akiba yupo Eric Johora, yuko Juma Shabani, Bakari Nondo Mwamnyeto, Gael Bigirimana, Ibrahim Bacca, Zawadi Mauya, Clement Mzize, Faridi Musa na Tuisila Kisinda. Kama unavyoona msikilizaji, kuhusu Feisal Salum Feitoto Abdallah, hayupo katika kikosi cha Young Africans, hata hayupo katika benchi. Hivyo ni kwa sababu ya maneno yanayotoka kati ya klabu na Feisal Salum Feitoto, labda wameona wasimwanzishe katika kikosi hichi, lakini haijajulikana Feitoto kama anaondoka, pamoja na kwamba hajaanza katika mchezo huu, kwa sababu klabu ya Young Africans uongozi umekwisha kutoa tamko kwamba yale hayaonyeshi haki yoyote ya msingi. Hakuna haki yoyote ya msingi katika mkataba wa Feisal Salum Feitoto na klabu ya Young Africans wa kuonyesha kwamba uongozi wa Young Africans unatakiwa kukubaliana na hicho kitendo cha kuweza kumwachia Feisal Salum na kumwacha aondoke katika klabu nyingine. Hivyo mkataba wa Young Africans na Feitoto kwa mujibu wa uongozi unaonekana kwamba bado hauwezi ukavunjika kirahisi rahisi. Tutazidi kukujuza yote yanayojiri msikilizaji, ngoja twende faster faster katika live ya mchezo huu. Enda live katika mchezo huu. Hichi ndicho kikosi nilichokuletea na kuhusiana na Feitoto. Usisahau kuwatch live, tuko live. Welcome to my live match between Azam versus Young Africans in Benjamin William Mkapa Stadium. Tuko live, karibu sana katika live yetu.